Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imebainika watoto 1254 wanaishi na kufanya kazi mitaani jijini Mwanza. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana, Dr. Phyllis Nyimbi, kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa mtaani yaliyofanyika jijini Mwanza.
Ndugu washiriki, takwimu za watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani katika mkoa wetu wa Mwanza zinaonekana kukua na kuongezeka kadri siku zinavyokwenda. Kutokana na takwimu zilizopatikanika hivi karibuni kutokana na zoezi lililoendeshwa kati ya shirika la Railway Children Africa kwa kushirikiana na PACT Tanzania na Cheka Sana Tanzania pamoja na serikali kupitia halmashauri za Ilemela, manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza, zimeonyesha kuwa kuna watoto 1254 waliohesabiwa mitaani. Watoto wapatao 978 sawa na asilimia 78 walihesabiwa nyakati za mchana na watoto wapatao 276 sawa na asilimia 22 nyakati za usiku. Ndugu washiriki, swala la watoto wadogo kushinda mitaani si sahihi kutokana na haki wanazostahili kupata kwa mujibu wa sheria ya mtoto.
Meneja mradi wa shirika la Railway Children Africa, Abdallah Issa, amesema watoto wa mitaani wanakabiliwa na changamoto ya kuingiliwa kinyume na maumbile.
Hao watoto wote wa Mwanza 1254 wameshawahi ku experience ukatili wakiwa mtaani. Kwa kuna ukatili wa kingono, kuna watoto ambao tuko nao kwenye program ambao wanaingiliwa kinyume na maumbile, kuna wengine wanaingilia watoto wa kike kwa ajili ya kuwalaghai, kuna wengine wanawatumikisha kazi, wanawaambia waoshe magari, wengine wanawaambia wafanye kazi, wawatembezee biashara kwa kuwalipa ujira mdogo. Kwa hiyo sisi wito kwa jamii, kwanza waache ukatili kwa watoto, lakini pili walijue hili swala si tatizo la serikali peke yake. Swala la watoto wa mtaani ni tatizo la jamii nzima. Kwa hiyo mwanajamii yoyote akikutana na mtoto wowote mtaani na anahitaji huduma, basi amsaidie kumwelekeza wapi ambako anaweza kupata huduma.
Baraka Andrew na Emmanuel Mtundi wameeleza sababu zilizowafanya kuingia mitaani.
Wazazi waliachana, nikakosa mtu wa kunidhamini. Ndugu zangu familia ikasambaa, nikabaki mimi na kakaangu, tulikuwa watatu kwetu. Tulizaliwa kiume wote, wote ni wa kiume tu. Hatuna dada. Mama alipokosana na baba, baba akaenda Dar es Salaam. Mama hatujui alikoenda. Alikoenda tukufahamu, lakini tukaamua kusambaratika. Kakaangu mmoja alifariki kwa matatizo haya haya, kukaa kitaani, na aliugua, aliiba kitu cha mtu akatoboka akafa. Tulibaki wawili, mmoja yupo Morogoro anasomea haki za binadamu, anadhaminiwa na mtu. Na mimi tu niamua kuja Mwanza nitafute maisha. Ni Mungu tu anajua nimepembea, ni matatizo niliyopitia ni mengi sister. Matatizo gani? Kuna kipindi nijikuta navuta bangi, natumia kusafisha madawa ya kulevya. Kuonaga hiyo bangi zinanipoteza, nikaamua kuacha. Sasa hivi situmii kitu chochote tofauti na soda na maji basi.
Baba nilifukuzwa nyumbani kutokujua kosa. Nilikuwa nikipenda kusoma. Kwa sasa niko naokota makopo, sina pa kulala, nalala sehemu yoyote. Sikupenda kuwa hivi, ila baba ndiye aliyetaka nifanye yote haya.